Zaburi 101 ambaye ndio namba 2 ya kuweka mipaka. Namba 2 ya mipaka hiyo ni mimi kuwa mwangalifu. Kwa manake ninapoishi maisha ya wokovu natakiwa nitambue kwamba kuna kitu cha mimi kuwa mwangalifu. Yaani hicho kikae ndani yangu na kisinki ndani yangu kwamba kila hatua ninayokanyaga katika maisha yangu ya wokovu lazima ibebe tahadhari. Kila neno ninalosema lazima ibebe tahadhari. Nisikubali kuishi maisha ya kuteleza teleza kila siku. Nisikubali, bali nitengeneze maisha yangu yakae yakiwa yamenyooka. Kwa hiyo hii itanihitaji mimi kuwa mtu mwangalifu. Itanihitaji mimi kuwa mtu mwangalifu. Na wenye kuwa mwangalifu ndiyo kwenye Yeremia 16. Yeremia 16 inasema mstari ule wa 18. Yeremia 16 mstari wa 18, Biblia inasema hivi. 16 mstari wa 18, Biblia inasema hivi: nami kwanza nitawalipa uovu wao na dhambi zao maradufu, kwa kuwa wameitia unajisi nchi yangu kwa mizoga ya vitu vyao vichukizavyo, na kuujaza urithi wangu kwa machukizo yao. Kutokuchukua tahadhari hiyo ya mambo ya rohoni hata ikanifanya nikakosa kuwa mwangalifu na mambo ninayoyafanya na maisha yangu na mwenendo wangu na kila kitu. Ndio hapa anaposema kwamba sasa hawa watu wameharibu nchi yangu, wameharibu. Kwa hiyo mimi nitawalipa uovu wao na dhambi zao maradufu, kwa kuwa wameitia unajisi nchi yangu. Mwanadamu ndio anayeitia unajisi nchi, alafu nchi inapiga kelele. Nishafundisha hicho. Nchi inapiga kelele mbele za Mungu ikidai uhuru wake, kwa sababu nchi inahujumiwa na mwanadamu. Mwanadamu anaihujumu nchi kwa kutenda maovu juu ya ardhi, ambayo ardhi, kusudio la ardhi kuwekwa sio kwamba mwanadamu akaikanyage kwa uovu, bali mwanadamu akaikanyage kwa lile kusudi la kuumbwa kwake. Lakini sasa mwanadamu anaikanyaga kwa uovu, na inafika mahali nchi inapiga makelele, inadai uhuru wake mbele za Mungu. Sasa mimi natakiwa kuwa mwangalifu ninapotembea, ninapoishi, ninapokanyaga ardhi hii ambayo nimewekwa kwayo, niikanyage kwa kupeleka sifa kwake Mungu, na sio kuikanyaga kwa kufikiria kwamba si maisha yangu, kwani nani ataniona? Kila hatua unaofanya nayo kwenye ardhi hii inakudai na inadai, kwa sababu ardhi inadai na ardhi ni mshtaki wa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni ardhi ni mshtaki wa mwanadamu katika kuiharibu nchi. Namba 3, katika kuweka mipaka ya rohoni ni kudhibiti moyo. Namba 3, katika kuweka mipaka rohoni ni namna ya kudhibiti moyo wangu. Moyo wangu unatakiwa udhibitiwe. Moyo wangu unatakiwa udhibitiwe. Udhibitiwe, maana nisipoweza kuudhibiti moyo, moyo unaweza ukanielekeza katika njia isiyo sahihi. Tumeona pale mwanzo. Moyo unaweza ukanishauri na kunielekeza katika barabara isiyo sahihi. Sasa natakiwa niwe mwangalifu katika hilo. Anasema Mithali 6 mstari wa 16. Biblia inasema hivi, Mithali 6 mstari wa 16. Kuna vitu 6 anavyochukia Bwana, naam viko 7 vilivyochukizwa kwake: macho ya kiburi, ulimi wa uongo, na mikono imwagayo damu isiyo na hatia, moyo uwazao mawazo mabaya, miguu iliyo mepesi kukimbilia maovu, shahidi wa uongo asemaye uongo, naye apandaye mbegu za fitina kati ya ndugu. Haya yote huwa yanakaa kwenye moyo, ndiyo yanatoka nje kwenda kutenda kazi. Sasa nisipoudhibiti moyo, ina maana haya na mengineyo yafananayo na hayo Nitakuwa shahidi wa uongo, nitapanda mbegu ya fitina kwa ndugu yangu ama kati ya ndugu na ndugu. Miguu yangu itakuwa mepesi kukimbilia maovu, maana moyo utasukuma. Moyo wangu wazao mabaya utasukuma yale mabaya yaingie kwenye utendaji na utekelezaji katika mwili. Utasukuma macho yangu yatazame kwa hila, na ulimi wangu kusema uongo, mikono yangu kugusa ama kushika damu, kusababisha umwagaji wa damu na kadhalika. Kwa nini? Kwa sababu kitu ambacho kilikosekana kudhibitiwa pale ni moyo. Mtu yeyote anayefikia hatua ya kuingia kwenye kutekeleza uovu wao wowote, ina maana moyo umeshindikana kudhibitiwa, moyo haukudhibitiwa. Na kama moyo haukudhibitiwa, ina maana kuna shida kwenye moyo ambayo itakuja kusababisha mwili uingie kwenye utendaji kwa mambo mabaya. Kwa hiyo na pale nitajikuta nitavuka mipaka ya kiroho ya kwenda kwa shetani, kwa sababu ya kwenda kutenda hayo ambayo nitakuwa nayafanya. Na inapofika kwenye hatua hiyo sasa nimeshindwa kuweka mipaka ya mambo ya rohoni, kwa maana mambo ya Mungu, ili niweze kubakia kule ndani. Lakini ya nne, katika kuchukua tahadhari na kuweka hiyo mipaka, natakiwa kuwa mbali na hila na unafiki. Natakiwa niwe mtu wa mbali kabisa hila, unafiki na kusingizia, kwa sababu hila na unafiki ndiyo vinatuingiza kwenye kusingizia. Natakiwa niwe mbali sana na vitu hivi. Kwa nini natakiwa niwe mbali na vitu hivi? Natakiwa niwe mbali na vitu hivi kwa sababu nisipoachana na hila, unafiki na hayo mambo ya kusingizia, kwa maana kukaa mbali navyo, mipaka yangu ya rohoni itaingiliwa na nitapoteza uwezo wa kutimiza lile kusudi langu la wokovu kwa ndugu yangu. Nitashindwa kutimiza lile kusudi langu la wokovu kwa ndugu yangu. Nitakaposhindwa kutimiza hilo kusudi la wokovu kwa ndugu yangu, basi nitatengeneza uadui na mimi ndio nitakao mharibu. Kwa maana yake ni nafsi yangu itaweza kumfanyia yule mtu vibaya, kwa maana unaweza ukamsema. Hizi ni vitu vya kawaida tunakuwa navyo ndani ya makanisa, lakini vinatokana na hiki kwamba nimeshindwa kuweka mbali ama kuachilia, kuwa mbali na hila, unafiki na kusingizia. Kwa hiyo nashindwa kutimiza kusudi la kuumba kwangu na kusudi la wokovu wangu. Ndio maana tunagombana ndani ya kanisa, ndio maana tunatetana ndani ya kanisa, ndio maana mimi na huyo sio rafiki yangu ndani ya kanisa, wakati Biblia inataka tuwe ndugu. Sasa haya ni mambo ambayo hayatakiwi kuonekana. Lakini lingine ni kwamba la tano ni kwamba natakiwa kubeba upendo na msamaha. Natakiwa kubeba upendo, msamaha na kukumbatia. Hivi vitatu lazima niwe navyo. Kuwa navyo nitaweza kutimiza kusudi la wokovu. Nitaweza kutimiza kusudi la wokovu. Nikimpenda ndugu yangu, nitakuwa mwepesi wa kumsamehe endapo atanikosea, na nitasahau na kumkumbatia. Kwa hiyo sasa moyo unakuwa umekaa kwenye haki ya Mungu katika nafasi yangu ya uwana. Lakini leo tunaona hali tulizo nazo zinaonyesha dalili ya kwamba upendo haupo, kwa sababu kuna mipaka ya kiroho imeshindwa kuwekewa alama ama kutengenezewa mazingira ya kwamba shetani ndiyo huyu amenifanyia vibaya, lakini mimi alama yangu ya mpaka wangu wa kiroho ni huu, napaswa kumsamehe. Siwezi kuvuka mpaka huu nikaenda nikamnunia, nikamfanyia sijui nini, nikamlipizia kisasi. Hiyo kitu haiko kwetu, hata kama mtu amekosea. Na nakumbuka ni wiki iliyopita nilizungumzia namna gani unaweza mimi niliacha vitu vya gharama, kwamba unaamua unasema basi nakubali yaishi, Na kila kitu kibaki basi. Lakini nini nalinda? Moyo, kuhakikisha kwamba moyo unakaa vizuri, na msamaha ambaye nilitakiwa kusamehe nimeutimiza, upendo ambaye nilitakiwa kukaa ndani yake nimeutimiza, na kama nilivyokumbatiwa mimi mwenye dhambi akatoka Yesu mbinguni akaja hapa duniani, na mimi basi nimkumbatie na yule mwingine mwenye dhambi. Taandika Zaburi 119 mstari wa kwanza. Anasema heri walio kamili njia zao, waendao katika sheria ya Mungu. Mtu huyu anayependa na anayesamehe na kukumbatia anaishi katika sheria zake Mungu, na hapo ndipo ukamilifu wa mtu unapoonekana. Mtu huyu anatembea katika sheria za Mungu, na hapo ndio ukamilifu wa mtu unaoonekana. Maana anasema heri walio kamili njia zao, yaani njia zangu ndio zinaonyesha ukamilifu wa mimi katika Bwana. Lakini namba 6 tunaona anasema kuna kutenda mema upate kibali. Mipaka yangu ya rohoni inanitaka mimi niwe mtenda mema na sio mabaya, kwa maana ubaya usionekane ndani yangu, bali mema yaonekane ndani yangu, kwa sababu mema yakionekana ndani yangu nitapata kibali kwa Bwana. Leo tumeokoka, tunatafuta kibali, hatupati kibali. Yamkini je, sio kwa sababu sitendi mema? Yamkini kuna mahali nilitakiwa kutenda mema na mimi sikutenda. Kwa hiyo napataje kibali sasa? Napaswa kutenda mema. Ninapotenda mema nitapata kibali na kuthibitika. Ndio maana nathibitika na yeye. Ndio maana Yakobo akasema ajuaye kutenda wema na asipotenda kwake huyo ni dhambi, kwa sababu anakuwa hajathibitika na Bwana. Tunathibitika kwake kwa sababu ya kanuni zake. Tunathibitika kwake kwa sababu ya kanuni zake. Namba 5, hivi ni vipengele vidogo vya namba 4 ambaye ni kuweka mipaka ya mambo ya kiroho. Kwa hiyo ninapoyatimiza haya, yako mengi lakini nimeona nimebeba machache, basi nitakuwa natimiza mipaka ya mambo yangu ya kiroho. Naweka mipaka mambo yangu ya kiroho, mambo yangu ya kiroho yakae vizuri. Kuna vitu ambavyo lazima niwe makini kuvifuatilia na kuona vinafanyika na mimi. Namba 5, kuungama dhambi, yani hatua, yani tahadhari inayotakiwa kuchukua ni ya kuungama dhambi punde tu inapogundulika. Yaani ninapoigundua dhambi mimi immediately niiungame, nisifanyie mzaha. Maana nisipoiungama naitengeneza bomu ndani yangu. Nisipoiungama na maana natengeneza bomu ndani yangu ambapo litakapolipuka litanimaliza mimi mwenyewe. Dhambi yoyote lazima nikiigundua, hata kama nilikuwa nafanya na nikawa sijui kama ni dhambi, kama vile nakusema kwamba mimi sikujua kama hii ni makosa. Sasa leo umeijua, iungame sasa, alafu ugeuke hapo, utoke hapo. Nisipofanya hivi, hilo bomu linakuja kunilipua mimi mwenyewe na sio mtu mwingine. Nimeona watu wakilipukiwa na mabomu ya namna hiyo, na watu ambao nilijaribu kusema nao, nikasema nao kama hivi ninavyokuhubiria leo, kama vile nazungumza tu, ambapo mtu mwenyewe hakuona madhara, kila kitu kilikuwa kawaida, kwa hiyo alikuwa haoni chochote, hakuelewa madhara yake, hakuelewa tatizo linaloweza kutokea. Nimesema, nikasema, nikasema, okay, basi sawa. Tena kwa tabasamu nikisema sawa. Sasa ilipokuja kugeuka mara ya pili, kwa sababu dhambi kweli ilikuwepo lakini haikutubiwa. Sasa ilipokuja sasa dhambi ile, hilo bomu limelipuka, ndio mtu anatafuta sasa nasema mimi sina la kufanya. Sasa ni bomu linamlipukia mtu. Wewe nikuulize wewe Salome, umeweka bomu humo ndani yako mwenyewe, alafu bomu hilo lishaanza kuleta madhara ya kulipukia. Nani anasogea hapo karibu yako afe na wewe? Nani anasogea? Unakufa sasa. Umeona hiyo sasa? Ndio hivyo. Kwa sababu sasa, yani nikimaanisha nini? Sina maana kwamba mtu unapomwona mtu anaangamia usimsaidie. Ina maana kwamba hatua iliyofikia ndio mbaya. Hiyo ni hatua ambayo ni mbaya.
Sasa ni hatua ambayo haimhitaji tena yule mtu aliyekuwa anakuja anakwambia, mbona Salome siku hizi nakuona umefanana na kama vile unataka rangi ya kijani kijani, una shida gani? Kumbe ni bomu linaanza kuji. Tena Salome, mbona sielewi sasa hivi, mbona nakuona hivi? Na niko sawa tu, niko sawa. Mimi mwenyewe anajua nini kiko ndani yake. Ama hata kama hajui, alipaswa aliposikia hivi, haenda kwenye kioo akajitazame, kweli mimi Salome mbona naanza kuvimba vimba, mbona naonekana hivi? Akimbia kuna kuhusika kama ni hospitali ili aweze kutengeneza. Anasema mimi niko sawa, niko sawa tu, niko sawa tu, niko sawa. Inafika sasa wakati sasa linataka kulipuka, hakuna mtu atasogea hapo. Kwa hiyo sasa ndio shida inakuwa kwa namna hiyo. Kwa hiyo hii ni hatua ambayo inatakiwa dhambi ishughulikiwe, iungamwe. Na napenda sana kutumia hili neno kuungama kwa sababu ni neno ambalo haliko hai kwa watu waliookoka. Watu tuliookoka sio waungamaji wa dhambi. Watu tuliookoka ni watu wenye kujihesabia haki. Na tunapojihesabia haki, tunaondoa ile nguvu ya msamaha isitende kazi kwetu. Kwa hiyo tunabaki na misamaha ambayo isiyoleta tija kwenye maisha yetu ya wokovu. Msamaha wa asubuhi, jioni dhambi ile ile. Msamaha wa jioni, asubuhi dhambi ile ile. Sasa unakuta hakuna tija. Hiyo ni dalili ya kuonyesha kwamba ni sawasawa na mtu anayefanya biashara isiyouzika, analima shamba na panda mbegu, anapanda leo haitoi mazao, anarudishia mbegu pale, haitoi mazao, anarudishia pale. Hiyo ndio kazi ambayo tunayoifanya, kwa sababu tayari kuna shida, lakini dhambi inapaswa iungamwe. Kwa hiyo ninaposema kuungama dhambi, sizungumzi kwenda kutubu, ninazungumza wewe kuikiri dhambi yako. Kuikiri dhambi ni muhimu sana. Ziko dhambi ambazo lazima ukiri, uombe toba, lakini pia urejeshe. Na ziko dhambi zinahitaji kuungama na kuomba toba ndipo usamehewe. So kuna dhambi na dhambi, inategemea ni nini mtu alifanya. Nafikiri nishaelezea hiyo kama sikosei kuna siku. So maungamo ni muhimu. Maungamo ni kitu cha kunifanya mimi namjulisha Mungu kwamba nimetambua kwamba hiki nilichofanya kilikuwa ni makosa. Kama sijatambua, na hata kama nimetambua na sijaenda kwa, jamani, ulinzi unakosekana. Kwa sababu kama sijatambua kwamba hili ambalo limenifikisha hapa ni kosa, hata watu wakaja wakaniondoa pale, nitarudi hapo hapo tena. Ndio maana mtoto hata kama amechezea matope, ili mtoto yule aweze kuwa vizuri, lazima apokee kitu kutoka kwa mama baada ya kujitambua ya kwamba hapa ni pachafu, hapa aonyeshwe. Sasa unaona, sasa wewe unaona jinsi ulikuwa unasema utarudi tena pale, sitarudi tena pale. Maana sasa anatambulishwa ili aweze kutambua kwamba pale hapafai. Hebu angalia nguo jinsi ambavyo unasema sitarudi tena pale, mama naomba unisamehe. Ndipo sasa msamaha unafuata. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mtoto akitoka kule amechezea matope anakuja, mama nisamehe, nisamehe. Nikusamehe nini sasa? Nikusamehe nini? Umekuja wewe ni mchafu, lakini nikusamehe nini? Nikusamehe kwa sababu umekuja mchafu, ama nikusamehe kwa sababu ulienda pale? Ama nikusamehe kwa sababu ulijichafua? Sasa mtoto ama mtu lazima aelewe anapokwenda mbele za Mungu kutubu, anatubu nini? Na hicho anachokwenda kutubu lazima kiwe kimebeba, kimeanza na maungamo. Ndipo sasa unamjulisha baba yako kwamba umetambua makosa. Ndipo na yeye sasa atakuwa na namna ya kukusaidia wewe. Kwa atasema kwamba sasa hebu msaidieni huyu. Malaika fani kaeni na huyu. Roho Mtakatifu anaanza kukuelekeza kuhusu lile jambo ama pale mahali ambapo ndo palikuwa pabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hilo ni la muhimu sana na ni la msingi. Biblia inasema katika Mithali 28:13, afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Kuficha dhambi maana yake ni kuto kuungama. Unaweza ukaitubu lakini hujaungama. Kwa hiyo kuiungama ni kuifichua. Lakini anasema pia mjulishe Bwana dhambi zako kwenye Zaburi 32. Mjulishe Bwana dhambi zako. Unamjulishaje? Kwa kuungama. Kuungama ndio kunajulisha dhambi, kwamba unamjulisha dhambi ipi? Huwezi tu kusema kwamba usamehewe kwamba nimezini, nimezini, nimezini. Nijulishe. Basi unapokwenda mbele zake kwa maungamo, ndiposa unajikuta msamaha unatokea. Anasema hiyo Zaburi 32 mstari wa 5, Nalikujulisha dhambi yangu, wala sikuuficha upotovu wangu. Nalisema nitayakiri maasi yangu kwa Bwana, nawe ukanisamehe upotofu wa dhambi yangu. Imejieleza hiyo, si ndio? Amen. Kwa hiyo sasa tunaona kuungama ni muhimu sana. Hiyo ni Zaburi 32 mstari wa 5. Lakini namba 6, tahadhari ya 6, uwe mtu wa kutii amri zake Mungu. Tuwe watu wa kutii amri zake Mungu. Hii ni tahadhari. Kwenda kuungama na kutubu alafu nisitii amri, nitakuwa narudi pale pale. Maana yake uwezo wa kurudi kwenye makosa bado unakuwa uko kwangu na nazunguka na naenda hapo na nitaingia tena hapo, nitajikuta tena nimeharibikiwa. Kwa hiyo natakiwa niwe mtu wa kutii amri zake Mungu. Hii ni Yakobo 3:3. Niwe mtu wa kutii amri zake Mungu. Anasema Yakobo 3:3, angalieni twatia lijamu katika vinywa vya farasi ili wamtii, hivi twageuza mwili wao wote. Ili neno linazungumza habari ya kuweka lijamu kwenye kinywa cha farasi ili farasi huyo aweze kutii, na farasi akishatii atakwenda mahali bwana wake anataka. Sasa hichi ni kitu kinaonekana ni kidogo, lakini ndicho kinachokwenda kuendesha mwili mzima wa mtu, system nzima ya mtu, kwamba mimi kutii kwangu amri zake Mungu zinaweza zikaonekana ni kitu kidogo sana, lakini ndizo zinazokwenda kubeba sasa maisha yangu na kuniongoza, kuniendesha katika njia iliyo salama. Kutokutii ni sawasawa na kutokuwa na akili, kwa sababu mtu mwenye akili timamu anapaswa atii. Farasi atakayewekewa lijamu alafu bado ikashindikana kuugeuza mwili wake wote, itaonekana farasi yule ana shida. Kama kanuni zimewekwa alafu mimi bado sina uwezo wa kuzifuata zile kanuni, kwa maana maisha yani mimi kama Helena nashindwa kutendea kazi zile kanuni, kuna shida katika mimi. Kwa hiyo tahadhari hiyo, natakiwa kutii amri zake. Lakini tahadhari ya wazi, hii ni namba 7 ya mwisho, ni tahadhari ya wazi. Tahadhari ya wazi inahusu kukemea dhambi wazi wazi. Tahadhari ya wazi inahusu kukemea dhambi wazi wazi. Hii utaandika Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 2. Tahadhari hii, Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 2. Tahadhari hii huwa imebeba mamlaka ya wazi. Ni tahadhari ambayo inahusu kukemea dhambi wazi wazi, lakini pia ni inakuwa imebeba mamlaka ya wazi. Mamlaka ya wazi kwa namna gani? Mamlaka ya wazi kwa maana ya kwamba ya kukaripia dhambi mbele za watu. Hii ni kikanuni na ni kibiblia, ambapo leo vitu hivyo havifanyiki ndani ya kanisa. Ndio maana hii kanisa limekuwa ama jengo la mahali pa kuabudia hema ya Mungu imekuwa ni maficho ya maovu, maficho ya zana za shetani, kwa sababu dhambi haikemewi waziwazi ndani ya kanisa, hata wale wengine watakaosikia na kuona wasiitende. Kwa hiyo inapokuwa dhambi hiyo haikemewi waziwazi, watu wengine watafanya. Kwa hiyo mtajikuta muko hapo kila siku. Andika Tito 2:15. Andika Tito 2 mstari wa 15. Tito 2 mstari wa 15 anasema, nena maneno hayo, onya na kukaripia kwa mamlaka yote, kwa mamlaka yote, asikudharau mtu awaye yote. Jamani Helena, mimi nguvu yangu iko kwa haya maneno unayoyasikia hapa. Nguvu yangu ya kukemea dhambi iko hapa. Hata kama mtasema kwamba mimi sina akili, ninyi ndio mwasema. Mungu anasema nina akili, kwa sababu hii ni kanuni ya Mungu. Nena maneno hayo, itamke maneno hayo ni gani? Hayo yaliyofanywa, hayo yaliyotendeka. Inakubidi, sio kwamba kila dhambi na nini hivyo. Kuna dhambi ambazo inabidi na kuwa lazima ziwekwe wazi, kwa sababu na hizo zinajulikana kwamba unatoa onyo na kukaripia kwa mamlaka yote, na mtu yeyote asikudharau.
Ndio mstari wa 3 anasema uwakumbushe watu kunyenyekea kwa wenye uwezo na mamlaka. Lakini Tito 1:13 anasema nini? Tito 1:13 anasema, Tito 1:13 anasema ushuhuda huo ni kweli, kwa sababu hiyo uwakemee kwa ukali ili wapate kuwa wazima katika imani. Ushuhuda huo ni kweli, kwa manake kinachosemwa kimebeba ukweli. Hii ni hatua ya kwamba imethibitika, ndio maana yake. Imethibitika kwamba jambo hili ni kweli lilifanyika, jambo hili ni kweli huyu alifanya, jambo hili ni kweli huyu alisema. Sasa tumia mamlaka ya kibiblia ama mamlaka ya Mungu kuonya. Kuonya. Na katika kuonya, katika kuonya tunaonya kwa sababu dhambi hiyo inatakiwa ikanyagwe, yani iondolewe nguvu yake hapo mahali ilipo. Usipoiondolea nguvu yake, tena hasa dhambi hasa ambayo kuna mtu anayeishi kwenye dhambi hiyo, kwa maana yake kuna mtu amepoteza uwezo wa yani kwake yeye ni halali, hiyo dhambi inapaswa kuwekwa wazi na kukemewa. Itabaki ikizungumza kwenye masikio yake, na wale wengine wanaoisikia wataona, kwa sababu ushuhuda huo umeonekana na kutambulika na kujulikana ni kweli. Na kwa maana hiyo ukali unatakiwa utumike na kukemea ili watu hawa waweze kuwa wazima. Utamponyaje mtu ili awe mzima kiimani wakati wewe ndio unahusika kuificha dhambi yake? Huyu mtu atapona kweli? Hawezi kupona. Sasa kuna vitu ambavyo lazima viwe wazi, vikiwekwa wazi ni uponyaji. Ninasema kwamba mimi nampa Daniel, angekuja hapa ningemwambia tu njoo uje unipe high five, kwa sababu ni shujaa, kwa sababu kemeo lililofanyika, karipio lililofanyika, ndio hiki tunachosema kwa mamlaka iliyofanyika ya Mungu mwenyewe, lakini alibaki amesimama kwa ujasiri akiitambua dhambi yake na akakaa. Huo ni ujasiri wa nafsi iliyobeba utayari wa kupokea uponyaji. Na nafsi inayokuwa imebeba utayari wa kupokea uponyaji ni rahisi sana kurekebishwa, ni rahisi sana kutibiwa na hata iweze kurejea katika nafasi yake, kwa sababu ni nafsi ambayo kwa haraka sana hubeba majuto. Lakini nafsi ambayo imekithiri inakuwa ni ngumu kubeba majuto. Sasa kuna dhambi kama hivi tunazosema zinatakiwa zibebwe katika sura hiyo. Sasa hii ni hatua ya pili ambayo ndio ya mwisho, na hizi ndio zile hatua ambazo tunatakiwa sisi tuwe tunaziishi. Haya nimekupa ili uweze kuwa kuyaishi, kwa sababu uponyaji wa nafsi na mwili na roho unatakiwa kubebwa na hizi hatua. Zile tano za kwanza ambazo tumeziangalia katika ile awamu ya kwanza, na hizi mbili ambazo ndio za mwisho katika kutufikisha sisi pale mahali ambapo tuweze kumpendeza Mungu katika maisha yetu. Usichukue hatua ama nafasi ya kuibembeleza dhambi. Utakapochukua hatua ama nafasi ya kuibembeleza dhambi, unatengeneza mazingira ya ugumu. Ni kama vile unachukua simenti unakoroga, alafu unajisiribia we mwenyewe kuweka ugumu wa jambo ambalo lilitakiwa kubomolewa. Na unaposhindwa sasa, unapozungushia hiyo ukawa umezuia kubomoa, ndipo mahali ambapo mzigo huo unakuwa mzito kwako na unakulemea. Na mzigo ukikulemea sasa, hata namna ya kuomba inakuwa ngumu. Kwa hiyo nakuta mtu anafika mahali anaona maisha ni hayo hayo, maisha ni hayo, basi mtu anaona acha tu niende. Naomba andika andiko la mwisho, Timotheo wa kwanza sura ile ya 5 mstari wa 20, ambayo ndio nafunga nao. Wale wadumuo kutenda dhambi uwakemee. Wadumuo kutenda dhambi ni wakina nani? Wanaoishi kwenye dhambi wakifikiri ni kawaida yao. Uwakemee mbele ya wote. Ukisikia mbele ya wote ni mbele ya nani? Kama hapa tunakemea mbele ya kanisa, hiyo inakuwa imekaa wazi, na hiyo ni kibiblia. Wakemee mbele ya wote Ili na wengine wanaona na kusikia waogope. Ili na wengine waogope. Hatuwezi kama kanisa la Mungu kubembeleza dhambi, kwa sababu tupo ama watumishi wa Mungu tupo na kanisa lipo ili liweze kutengenezwa, liweze kufika mbinguni. Kwa hiyo dhambi sio ya kuivumilia, dhambi sio ya kuibembeleza, na dhambi sio ya kuibeba na kwenda nayo. Ukiibembeleza dhambi ni kwamba unajitwika mzigo, bali ukikemea dhambi waziwazi unautua mzigo huo na watu waweze kupona. Kwa hiyo mimi naikemea dhambi waziwazi kwa sababu sitaki damu ya mtu awaye yeyote ambaye Mungu aliwahi siku moja katika kuishi kwangu akaiweka katika mikono yangu, akamweka mtu huyo kwenye mikono yangu, alafu mimi kwa sababu ya mimi sasa mtu huyo akashindwa kuingia mbinguni. Nitajitahidi kwa nafsi yangu, kwa uwezo nitakaoweza alionijalia Mungu, kuhakikisha kwamba nasimama kwenye nafasi yangu vizuri ili kumtua mtu huyu mzigo huo, maana dhambi ni mzigo. Kumtua mtu huyu mzigo huo, akiubeba mwenyewe akaenda akajitwika, mimi nimenawa kwa sababu mzigo huo ameuchukua tena yeye. Ule ambaye aliletwa nao kwangu, mimi nitafanya ninavyoweza kwa mafundisho, kwa kukemea. Kwa hivyo nitafanya ninavyoweza nihakikishe kwamba anapokea uponyaji. Lakini inapofika hatua ambayo inashindikana, basi nakabidhi kwa Mungu. Ila lazima tuelewe kwamba dhambi hakutakiwi kuibembeleza kwa sababu ni mzigo. Kuibembeleza dhambi ni kujitwika mizigo na kutembea naye, ambaye mwisho wa kwisha itakupeleka mahali ambapo sio pazuri. Wale wasiotaka uponyaji, kwa wale wanaotaka uponyaji, basi dhambi ni ya kukemea, sio ya kubembeleza. Dhambi ni ya kuachana nayo na sio ya kutembea nayo. Nakumbuka somo tulikuwa nalo tukiambiwa kwamba tuondoke. Kwa hiyo ni wapi tunatakiwa kuondoka? Ni huko mahali tumekuwa katika michezo isiyokuwa na PO Box, ambapo mpaka leo kuna watu ambao bado watu wanacheza. Hao mimi nasema Mungu, wacha damu yao haitake juu ya vichwa vyao. Lakini lengo la Mungu hasa hasa katika sisi tuliookoka, na lengo la Mungu katika somo hili ni ili kila mtu asipotee, bali tuwe na uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo neema Mungu iweze kutosha kwetu ili tuweze kuelewa ya kwamba natakiwa kuishi katika umakini wa maisha yangu mimi ya kiroho. Jamani, niliseme hili, sote ni mashahidi. Emmanuel alikuja.